Kuna kauli moja ya Kiswahili inasema kuwa mkubwa hakosei au baba hakosei. Hii ndo kauli ambayo Young Africans hadi leo wanaendelea kuthibitisha katika soka la nchini Tanzania katika upande wa uzinduzi au uvaaji. Yaani katika jezi Young Africans kila mwaka huwa wanafanya kitu ambacho ni tofauti na huwa wanajitahidi kutoa matirio makali na jezi ambazo ni mtoko. Yaani wanatengeneza jezi ili mtu mwingine atoke au ili mtu mwingine aige. Yaani they create levels, wanatengeneza ubora au daraja ambalo hakuna mtu mwingine wa kufikia. Wanaamini kuwa wenyewe ni wakubwa na mkubwa huwaga akosei. Sasa ndo huu hapa uzi mpya ulioweza kutoka katika usiku wa leo wa kuweza kutumika katika mashindano ya kimataifa, mashindano ya CAF Confederation Cup ambayo Young Africans inashiriki. Tukumbuke kuwa Young Africans ipo katika kundi moja na TP Mazembe na klabu nyingine mbili, klabu moja kutoka Mali na nyingine Burkina Faso. Hii ndo Young Africans leo hii imeweza kuingia mkataba wa donge nono wa bilioni 1.5 na kampuni ya utengenezaji wa TV na vifaa vya majumbani ya HAIER ambayo ni kampuni kutoka nchini Uingereza. Na leo hii wameweza kuzindua uzi huo ambao una chapa ya HAIER katika kifua chao, kwa maana katika mashindano ya Afrika wanadhaminiwa na kampuni ya kubeti ambayo ni 1xBet. Hivyo sasa hairuhusiwi timu yoyote ile ambayo inadhaminiwa na mdhamini ambaye anahusisha kubeti kuweza kuvaa nembo yake katika mashindano hayo ya CAF, kwa maana wanazuia mgongano wa kimaslahi. Kwa maana hiyo kampuni ndio ishachukua ubia na mashindano yote ya CAF ikiwa ni CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Hivyo basi Young Africans wameamua kuchukua hiyo kama fursa kubwa ya kuweza kutengeneza pesa, kwa maana wamesaini mkataba wa B 1.5, yani hiyo ni katika hatua ya makundi, na endapo atavuka makundi hatua ya robo finali, endapo atavuka robo basi hatua ya nusu finali, na endapo atavuka nusu finali basi itakuwa ni mpaka hatua ya finali. Huo ndo mkataba alioweza kuingia Young Africans ambao kiukweli unawanufaisha na unainufaisha hiyo kampuni, kwa maana wataenda kuitangaza katika mipaka ya Afrika ambapo watakuwa wakisafiri na timu ili wakacheze mechi. Young Africans kwa upande wa uzi wa jezi, watu wameweza kusema jezi ni kali na ni nzuri, lakini pia hata wewe unavyoiona hapo, mimi kwa upande wangu naweza nikasema uzi ni mkali na ni mtoko kabisa, ni jezi ambayo ina quality na ni jezi ambayo inapendeza. Basi kazi ipo kwa wananchi kuendelea kusubiria uzi huo utakapotoka madukani, basi wakauchukue, kwa maana inaonekana ni jezi kali kabisa, ina quality, yani ni kitambaa ambacho unaweza ukavaa kama mtoko. Basi tuendelee kuenjoy hapa ndo Perfect Media TZ, nitakupa update zote ambazo zinaendelea kutokea katika ulimwengu wa michezo na ulimwengu wa burudani. Asante.